Uanzishwaji wa mfuko wa faida ni mojawapo ya juhudi za serikali kuwawezesha Watanzania wote wakiwemo watumishi wa umma katika kukuza vipato vyao kupitia uwekezaji wa pamoja. Uelewa mzima mpana wa masuala ya fedha. Watanzania na hasa watumishi wa umma hatuko vizuri sana kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tunapongeza sana hizi juhudi na tungetamani kuona kwamba watumishi wa umma wanapostaafu wanastaafu wakiwa wazuri sana kwa maana ya kiuchumi. Wengi wana struggle sana wanapostaafu, lakini nimesikia kwa mbali na ningependa tu kutoa msisitizo kwamba ni vizuri tukaanza nao mapema. Mtumishi anapoanza tu basi tumuwahi pale, mfanye juhudi. Kuna maeneo mbalimbali tunaanza nayo. Kwa mfano, tunasema mtumishi kabla hajaanza kazi basi apate mafunzo elekezi, apate orientation na induction. Ni jukumu lenu nafikiri kuhakikisha kama mnapata hizo fursa, mnaongea na watumishi wale, muwaeleweshe. Na kimsingi ukianza naye mapema kabisa wakati anaajiriwa ukamkata kiwango fulani hivi, hataona maumivu, lakini furaha ataiona sana pale anapofikia hitimisho la kazi.
Faida ambayo tumeifikia sasa ni zaidi ya ile tuliyoahidi, na sasa tayari tumeshafikia kasi ya zaidi ya asilimia 12. FAIDA Fund imekuwa hivyo kwa sababu nyingi ambazo tumezisema, ikiwa ni pamoja na matumizi ya teknolojia. Tunaungwa mkono sana na wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na serikali, hasa pale ilipoturuhusu tutumie mfumo wa malipo serikalini. Imewezesha FAIDA Fund kuwa ndio mfuko wenye kasi zaidi katika utambuzi wa miamala. Maana yake ni kwamba unaanza kupata faida mapema. Private sector inapoingia, hii ni faraja kubwa, kwa sababu kila anayeingia ana save a certain segment ya wananchi wenzetu. Kwa hiyo baadaye financial literacy kama alivyoongea mwenyekiti itazidi kuwa kubwa, na ikizidi kuwa kubwa competition itaongezeka, ufanisi utaongezeka, na watakaonufaika ni wawekezaji. Na watanufaikaje? Kunufaika kupitia mifuko hii maanake ni kupunguza umaskini na kuongeza kipato cha Watanzania wenzetu. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, ndugu wawekezaji, tunakwenda vizuri, na tutumie hizi fursa katika kujinufaisha sisi katika ngazi ya familia au kitaasisi, kivikundi, na watoto wetu tuwafundishe, tuwafungulie account, kwa sababu watoto watafuata mambo ambayo sisi wazazi tumewaelekeza. Watachukua ile kama ni kitu muhimu cha wao kukuwa nacho.
Katika kipindi kilichoishia Juni mwaka jana 2023, thamani halisi ya mfuko iliongezeka hadi kufikia bilioni 15.6 kwa kipindi kile. Lakini mpaka kufikia sasa Juni mwaka huu wa 2024, thamani ya mfuko imefikia bilioni 25.6. Kwa kiasi kikubwa sana ongezeko hili linatokana na faida inayotengenezwa na mfuko kila mara. Imani ya kuhusu mfuko wetu imeongezeka sana kwa kasi sana kutoka kwa wawekezaji na wasiokuwa, kupitia kwa wasimamizi wa shughuli tunazifanya za kiwekezaji, wana imani na sisi, lakini pia elimu inayohusiana na mfuko wetu, maana yake mfuko wetu unazidi kufahamika na kuwa maarufu zaidi katika jamii, na hii inatutia matumaini kwamba huko mbeleni mfuko wetu utafanya vizuri zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.